الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وفهمنا من علوم العلماء الراسخين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز الفائزون فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikuhusie bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi Shaaban, kwa hiyo leo tunautazama mwezi, huenda kesho ikawa ni tarehe 1 Ramadhani, au kama mwezi utatokea changamoto ya kutoonekana, basi tutakamilisha siku 30 kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukiwa tunahitimisha risala yetu ndani ya mwezi wa Shaaban, tukiwa na matarajio kwamba huenda mwezi leo ukawa umeandama tukaingia tarehe 1 Ramadhani, na kusudia kuja kufikia salatul maghribi wa khitaman, mwisho kabisa tukihitimisha risala yetu. Shekhe anahitimisha risala hii durusu Ramadhania, anasema wa khitaman, hitimisho la yale yote tuliyotoka nayo mwanzo mpaka kikao cha jana. Asema hadha ma yassara Allahu jam'ahu, haya tuliyoyapitia ndio yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wepesi yaweze kukusanya, tuweze kuyakusanya. Hadha, haya tuliyoyapitia, min bidayatin ila nihaya, kuanzia mwanzo wa risala mpaka mwisho. Ma yassara Allahu jam'ahu, ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea wepesi tuweze kuyakusanya. Wa aana ala itmamihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa msaada juu ya kuweza kukamilisha, na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa msaada wa kuweza kuyakamilisha hayo. Falahul hamdu wa lahu shukru, Allah subhanahu wa ta'ala ni zake sifa njema na shukrani zote anastahili Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana shukrani, sifa njema astahili Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema astahili Allah subhanahu, mola wa ulimwengu, wala kushukuru. Lakini na shukurani zote anayetakikana kushukuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yanasema ha huwa Ramadhanun qad intaha, sasa Ramadhani tayari imemalizika. Kwa sababu hii durus au risala hii imeandaliwa ili ifundishwe ndani ya Ramadhani, lakini kulingana na umuhimu tuliouona tukasema hapana, tuifundishe nje ya Ramadhani ili mtu aingie ndani ya Ramadhani ashajua afanye nini na kipi ambacho hakitakikani kufanywa ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo asema ha huwa Ramadhanun qad intaha, tayari hii Ramadhani yamalizika. Faman kana ya'budu Ramadhani, ama yule aliyekuwa akiabudu Ramadhani. Na twajua ndani ya Ramadhani watu wengi hufanya ibada, watu wengi hujitahidi, watu wengi huwa na bidii ndani ya Ramadhani, husoma Qur'ani ndani ya Ramadhani. Faman kana ya'budu Ramadhan, ama yule aliyekuwa akiabudu Ramadhani, fa inna Ramadhana qad intaha, fa inna Ramadhan qad fat, hakika Ramadhani tayari imemalizika. Na maana kwa kuwa alilokuwa analiabudu limemalizika, basi huyu bila shaka ataacha kufanya ibada, atarudi katika hali yake aliyokuwa nayo mwanzo. Waman kana ya'budu Allah, ama yule aliyejibidisha ndani ya Ramadhani kwa ibada, lengo akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah yuko hai muda wote na hafi, maana aendelee kufanya ibada, kwa sababu aliyekuwa anamwabudu tayari anaendelea kuwepo. Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine. Farabbu Ramadhan huwa rabbu shuhur, Mola wa Ramadhani ndiye yule yule Mola wa miezi mingine, wala habadiliki. Laqad intaha shahru siyam, tayari umetamatika, umemalizika mwezi wa funga. Shahrul qiyami wal Qur'an, mwezi ambao ndani yake kuna kisimamo maalum, kisimamo cha usiku, swala ya tarawehe, mwezi ambao ndio mwezi wa Qur'an kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyousifu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa hiyo mwezi wa Qur'an tayari umekatika, umemalizika. Shahrul birri waljudi wal ihsan, mwezi wa wema. Albir, wema, mwezi ambao ndio mwezi wa wema, mwezi wa kufanya kheri mbalimbali, mwezi ambao binadamu hata wao kwa wao wanafanyia wema. Ihsani zinazofanyika ndani ya Ramadhani hauwezi ukazipata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Upole unaobebwa na Ramadhani hauwezi ukaupata nje ya Ramadhani. Mambo yaliyomo ndani ya Ramadhani kamwe hauwezi ukayalinganisha na yale yanayofanywa nje ya Ramadhani. Shahrul birr, mwezi wa wema, waljud, mwezi wa kujitoa, wal ihsan, na ihsani. Rabiha fihi man rabiha, ndani ya Ramadhani wako waliopata faida. Rabiha fihi man rabiha, wako waliopata faida na Ramadhani yao, faida ambazo amestaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhani akiwa na imani akitaraji ujira mbele ya Mola wake, basi huyo husamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza. Hii ni faida, amepata faida huyu. Faida nyingine Mtume akaitaja, man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kisimamo cha mwezi wa Ramadhani, bimaana sala ya tarawih, akiwa na imani kwa kitendo chake hicho na kutaraji malipo, basi bila shaka huyu vile vile atasamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza. Faida ya tatu, man qama lailatal qadr imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kisimamo cha Lailatul Qadr usiku wa cheo akiwa na imani na kutaraji malipo atasamehewa madhambi yake aliyotanguliza. Faida, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, siku moja ya Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo unaangalia rabiha fihi man rabiha, wako waliopata faida ndani ya Ramadhani yao. Upande wa pili, wa khasira fihi man khasira, na wako waliopata hasara. Wako binadamu ambao wamepata hasara. Hasara gani? Ameitaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, raghima rajulu anfun man adraka ramadhana thumma insalaha qabla an yughfar lahu, au kama qala, amepata hasara, ameangamia. Nani? Ni yule ambaye ameidiriki Ramadhani, akafunga, akatoa sadaka, akasoma Qur'an, akasimama usiku, akaitafuta Lailatul Qadr, akafanya akafanya akafanya, lakini mpaka Ramadhani yakamilika yaisha bila kusamehewa madhambi yake. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani wako watu ambao wanawekwa huru na adhabu ya Allah, kama Mtume vile vile alivyotaja kwamba wako watu ambao wanawekwa huru rehani, wanasalimika na moto wa Jahannam, huachwa huru. Lakini wako watu ambao ambaye atakosa fursa hii, msamaha huu wa Mola wake ndani ya Ramadhani, basi huyo ameangamia. Falaita shi'ri manil maqbulu minna, falaita shi'ri, laiti ningejua. Falaita shi'ri, laiti ningejua. Angetaka jua nini huyu? Manil maqbulu minna fi Ramadhani fanuhanni, ni nani aliyekubaliwa ndani ya Ramadhani?
Ni nani kati yetu aliyekubaliwa jitihada zake, matendo yake, sadaka zake, kisomo chake, funga yake, kisimamo chake kati yetu? Fanuhanihi, ili tumpe pongezi, tumpongeze kwa kile kitendo cha yeye kukubaliwa jitihada zake, ni dalili ya kufaulu mbele ya Mola wake. Wamanil matrudu almahrum, na tungejua, ningetaka kujua ni nani aliyewekwa mbali, almatrud, aliyefukuzwa katika rehma za Allah, almahrum, aliyenyimwa rehma za Allah ndani ya Ramadhani akatoka patupu kama alivyoingia miongoni mwetu. Fanuazihi, tumpe pole, tumpe taazia, tumpe pole kwa kile alichokikosa kilichobebwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Widaan ya wahida ad-dahri fil ajri, widaan ya wahida ad-dahri fil ajri, tunakuaga ewe mwezi mtukufu, mwezi ambao ni pekee kwa mwaka mzima, mwezi ambao ni mwezi wa kipekee kwa mwaka. Hakuna mwezi unaoweza kufananisha na Ramadhani. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana, iwe Allah tukubalie funga zetu na visimamo vyetu ndani ya Ramadhani. Ayuha alfudala al-a'izza, enyi watukufu. Ayuha alfudala al-a'izza, enyi watukufu na wabora. Falfuras kathira, fursa ni nyingi mno. Shekhe kwa kuwa hapa anazungumza ndani ya Ramadhani asema falfuras kathira, fursa ni nyingi, usikate tamaa kwa kumalizika Ramadhani. Hapana, bado fursa unayo. Walmu'min, na mu'min wa kweli, la yastaghni min khairin, mu'min wa kweli hachoki, hashibi kutokana na khairi. Walmu'min, na mu'min hachoki wala hashibi kutokana na nini? Na khairi. Igtanimu hadhihi alfuras, sasa hebu chuma sasa, kwa kuwa Ramadhani imemalizika, basi usikate tamaa, chuma kutokana na fursa zilizoko baada ya Ramadhani. Fursa ya kwanza, Sheikh akawa ametaja fursa takriban 8. Fursa ya kwanza, siyamu sita ayyam min Shawwal. Siyamu sita ni kufunga siku sita. Siyamu sita ayyami min Shawwal, kufunga siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Baada ya kumalizika Ramadhani, kuna fursa ya kufunga siku sita ndani ya mwezi wa Shaaban, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa amezielezea funga hizi au siku hizi sita. Man sama Ramadhani, yeyote atakayefunga Ramadhani yake, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafatisha siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal, fakaannama sama ad-dahr, ujira atakaopata ni sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima bila kula. Kwa hiyo Sheikh anasema fungeni siku sita baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni fursa ya kwanza. Fursa ya pili, saumu ashir Dhulhijja, ni kufunga siku 10 ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Kufunga siku 10 ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Wa taakid yaumi Arafa lighairi alhaj, na mtu kujitahidi zaidi akaihusisha siku ya Arafa kwa yule ambaye si haji, ambaye hayuko katika viwanja vya hija. Ama hujaji wao siku hii sunna kwao ni kutofunga, lakini wale ambao hawajabahatika kwenda hija, hawa wanabidi wafunge siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Siku ya 9 ni sunna kuifunga. Siku ya 9 imekuja ikielezea ubora na utukufu kwa yule mwenye kuwafikishwa akafunga siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Fursa ya tatu, siyamul Muharram, kufunga siku au kufunga mwezi Muharram. Kufunga mwezi Muharram. Mwezi Muharram ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Uislamu. Wa taakidu saumi Tasua wa Ashura, na mtu kukupia zaidi, hasa hasa mkazo ni mtu kufunga Tasua na Ashura. Nyinyi mwajua Tasua ni siku ya 9 na Ashura ni siku ya 10. Na hili amelizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la in baqaitu ila qabil, iwapo nitapewa umri mpaka mwaka ujao, la asumanna attasa, basi mimi nitafunga 9, na maana nitafunga kuanzia siku 9. Na hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabiyullah Musa alayhi salam dhidi ya adui wake Firauna laanatullahi alayhi. Hii ni fursa ya tatu. Fursa ya nne, siyamu akthar Shaaban, kufunga zaidi, kukithirisha funga ndani ya mwezi wa Shaaban ambao leo ni tarehe 29 Shaaban. Kwa hiyo mtu kukithirisha funga ndani ya Shaaban ililipo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa kwamba hatujapatapo kukuona ewe Mtume ukifunga zaidi kuliko niliofunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Akasema naam, huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wengi hughafilika nao, uliomo katikati ya miezi mitukufu, uko ndani ya Rajab na baina ya Rajab na Ramadhani ukapatikana katikati, mwezi ambao matendo ya mja hupandishwa kupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi mtume wenu ninapenda matendo yangu yapandishwe hali ya kuwa nimejipamba na ibada ya funga. Na wanachuoni wakasema katika nyakati ambazo ni bora na ni tukufu zaidi kwa ujira ni nyakati ambazo watu wameghafilika, wewe ukafanya ibada kwa muda huo, ibada hiyo inakuwa bora, huwezi kuifananisha na ibada nyingineyo. Na fursa ya tano, saumul ashhuril hurum, kufunga miezi mitukufu. Kufunga ndani ya miezi mitukufu pia hii ni fursa. Na namba sita, saumu yaumi al-ithnaini wal khamis, saumu yaumi al-ithnaini wal khamis, mtu kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Vile vile hii ni sunna ambayo watu wanabidi waiendeleze, waikupie. Kwa nini Alhamisi na Jumatatu? Pia hizi ni siku ambazo matendo ya mja huorodheshwa, hupelekwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na inapendeza matendo ya mja yapelekwe hali ya kuwa amefunga kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fursa ya saba, siyamu thalathati ayyam min kulli shahr, siyamu thalathati ayyam min kulli shahr, kufunga siku tatu kila mwezi, kufunga siku tatu kila mwezi. Na hii vile vile ni ibada ambayo watu wengi wameitelekeza, ni ibada ambayo watu hawaikupii zaidi, ni wachache walioafikishwa kuifanya ibada hii. Kila mwezi wakafunga siku tatu ambazo zinaitwa ayyamul bidh, siku za masiku meupe, ambayo ni tarehe 13 ya kila mwezi, tarehe 14 na tarehe 15. Yaani mwezi ukiandama unaanza kuhesabu mpaka tarehe 13, hiyo ndio siku ya kwanza ayyamul bidh. Siku ya pili ni tarehe 14 na siku ya tatu ni tarehe 15. Kufunga siku tatu kila mwezi. Maana Ramadhani ikimalizika sio kwamba funga imemalizika, hapana, bado funga ziko na zaendelea. Ni ya nane na ya mwisho, siyamu yaumi wa fitr yaumi, siyamu yaumi wa fitru yaumi, kufunga siku moja na mtu akala siku moja, yaani akafunga leo, kesho akala, kesho kutwa akafunga. Siyamu nabiyuna Daud alayhi salam. Hii ndio funga ya nabii wetu Daud alayhi salam, na hii ndio funga bora baada ya Ramadhani kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoitaja. Funga bora baada ya Ramadhani ni funga ya Nabiiullah nani? Daud alayhi salam. Alifungaje? Kana yasumu yaum wa yuftiru yaum, alikuwa akifunga siku moja na akila siku moja. Haya ndio yalikuwa maisha yake Nabiiullah Daud. Kwa hiyo hii ndio funga inayofuatia kwa ubora na utukufu. Lakini funga hii katika ummatu Muhammad ni wachache, hasa kwenye mazingira yetu ni wachache wenye kuishi na funga hii, kwa sababu muda wote kama ni mwaka mzima mtu akiwa ameshikamana na funga hii, ina maana atafunga miezi 6 na atakula Miezi 6, kwa sababu utafunga leo, kesho nafungua, kesho kutwa nafunga, kesho kutwa nafunga, hivyo mtu akawa anaishi maisha ya namna hii. Tammat risala, Sheikh anasema risala imemalizika, imekamilika risala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.